Na kwa mijadala zenu. Na tunataka leo tusimame hapa, sio kwa mkutano wa hadhara kama kawaida, kama ule wa Kakamega ama Busia ama wapi. Leo tunataka tuongee na opinion shapers, watu ambao wakitoa neno kule wanaishi ni neno ambalo linasikika na liko na weight nzito sana. Na ndio kwa sababu tuko hapa siku ya leo, so that we can have a conversation. Swali la kwanza ambalo ni lazima tujiulize ni kwa nini Kenya Kwanza na sio Azimio? Swala hili nataka tuliseme hapa, tuzungumuze. Nataka tuzungumze kuhusu taifa letu, siasa yetu iko vipi? Nataka tuzungumze kuhusu maendeleo ya hizi counties ambazo nimetaja kwa muda wa miaka kadhaa, haswa miaka 10 zilizopita. Na mtu akija hapa, mimi natambua kwamba tuko na Wateso miongoni mwetu, tuko na Wasabaot miongoni mwetu, tuko na Wakikuyu miongoni mwetu, tuko na Wajaluo miongoni mwetu, tuko na Wakisii miongoni mwetu, alafu tuko na Waluhya miongoni mwetu. Naweza kusema wanaongea mambo ya milembe, lakini nataka sisi wote tujue tunataka kwa hizo kabila zote tuishi kwa njia ya mlembe na uhusiano kama kitu kimoja. We are neighbors, we are brothers, we are sisters, we have intermarried. Kwa hivyo our destiny, barabara yetu, tupende tusipende, itakuwa barabara moja. We are bound to be together. When we succeed, we succeed together. When we fail, we fail together. When we suffer, we suffer together. When we cry, we cry together. Huo ndio ujumbe mimi nataka tutoe hapa. Kwa hivyo, sio wakati wa kulalamika sana, but wakati wa kuonyesha Wakenya mwelekeo wetu ni nini. Jambo la kwanza, watu wanauliza ni kwa nini Musalia Mudavadi na Weta waliungana na Deputy President kwa mrengo wa Kenya Kwanza. Now I want to tell you the truth. Sisi katika eneo hii tumesaidiana sana na wale ndugu zetu wengine, but there have been people who have shown a lot of ingratitude. Kwa hivyo sisi tulijadiliana, mimi nilijadiliana na mwenzangu Moses Masika Wetangula, ndio huyo, tukajadiliana tukasema katika taifa hili tumeona kwamba kuna wachache ambao have been privileged to lead this country ambao wanafikiri, tukasema katika katiba yetu tunasema we want democracy, lakini tumeona there is no democracy. Kuna watu wachache wanatumia mamlaka yao. They've had positions of privilege for too long and they have now become so arrogant that they think they should determine who should be our leaders. Watu wa eneo ya magharibi, I want to state here and now, I may have been humble in the past and I'm still humble, but clearly I'm not a fool. And I am not about to have a leader imposed on the people of Kenya. Sisi tunajua kwamba Ballot ndio huamua nani atakuwa kiongozi, kuanzia kule juu hadi mashinani. Lakini tumefika wakati wa kuambia President Uhuru, Uhuru, hata mimi nilikuunga mkono 2002, mimi nikaunga Raila 2007, 2017. But President Uhuru, wewe umeenda Sagana and you have talked, you have arrogated yourself the role of 20. Not possible. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Sisi tumesikia hotuba zikisema hawezi ama hawezi pigia Bwana Ruto ama nani kwa sababu kuna wizi ndani yake, na pesa hizo za wizi zimetumia kusaidia makanisa, na pesa hizo zimefanya nini? But I want to ask this very fundamental question. The corruption that has taken place baada ya handshake, baada ya handshake, we must ask ourselves, who are the real, ni nani wezi katika taifa letu? Ni lazima tujiulize, haya madeni ambayo tuko nayo, haya madeni na wanajaribu kuficha, na mimi nafurahi sana mmoja wetu Mheshimiwa Sakwa amepeleka mswada bungeni kuangalia mambo ya madeni katika taifa letu. Madeni haya yanafika matrilioni. Wewe hapa, hata wakijaribu kuficha, wewe hapa upende usipende, wewe na mjukuu wako na nani, you have over 250,000 shillings owed to the Republic of Kenya and to other people. Tunaambiwa kwamba we do not know what we are talking about. Surely, if mtu wa kitendawili anataka kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya na anasema tunabweka tukiongea maneno yetu kama mradi, kama project, na haujui kwamba madeni yale ya juu ambayo serikali inafuliza ndio yale yanaongeza ushuru pale mashinani. Haujui kwamba bei ya gas inaenda juu kwa sababu ya yale madeni. Haujui kwamba ile mazao ya wakulima hawapati yale wanatakikana wapate, kama ni wa chai ama nini, kwa sababu pesa zao ndio zinalipa madeni yale. Wewe bwana, how do you want to be president and you cannot correlate the public debt to the cost of living of the people of Kenya? How? How? Nyane. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Tunapenda mabarabara ndio. Tunataka mabarabara nzuri. Tunataka barabara safi kila pahali. But roads without money in the pocket of the people is also a problem. Sisi tunataka tujue, why is the cost of electricity so high? Tukitaka tufufue factories zetu, what do we do? Mbolea ndio hiyo, 6,000 shillings per 50 kg bag. How do you expect people to survive? Higher education loans. Watoto wetu wa kwenda university, they're having problems because the money is not being released on time. And somebody says that tunabweka. My friend, we shall continue barking. Nisikia hotuba yangu ya earthquake. Sitaki kurudia kwa sababu wenzangu watasema. But I want to tell you this. I stand here and I say that when we met and we decided that there shall be an earthquake in this country, ladies and gentlemen, tulikuwa tumeona Ujanja wa hawa jamaa, tukaona we shall not liberate our people unless we make drastic decisions. So the 23rd of January had to be a liberating moment for the people of Kenya. Ilikuwa wakati wa kukomboa the underprivileged people of our society. Mimi nilikuwa naambiwa ati sasa they should determine who should be my guest. Wakati Gideon alialika Kitendawili, sikulalamika. Jirongo juzi sijui ana vyama watu wake wangapi, lakini amealika Kitendawili. DAP wakafanya hivyo, lakini wakati mimi nilisema let us also show the difference, na mimi nimwalike deputy president, earthquake ikaanza. Hawa jamaa walilalia chama cha ANC kwa muda mrefu, wakatupeleka koti. But part of 20 early 2020 nilikuwa napambana tu kwa makoti. Baadaye wakaingilia Ford Kenya, apambane kwa makoti. Tusidanganyane, hiyo handshake, yale ambayo hawakutuambia, walikuwa wanapanga vile watatupanga. Walikuwa wanapanga vile watafanya nini? Watatupanga. Tumekataa, tumekataa, hatutapangwa. Tunaelewana kabisa? Wameunda vyama, parties to dismember our communities. Parties that have not fulfilled all the requirements of registration. Wanawapatia certificate ya registration mara moja, wanawapatia pesa, wanasema enda tengeneza delegates conference. And don't be cheated. Tujiulize, out of all those parties, all those parties, how many members of parliament do those parties have? Kwa hivyo let us not be hoodwinked ati kwamba vyama vingi are lining up to go to Azimio. No. Hiyo ni perception, wanataka watu wadanganyike wafikiri kwamba watu wameenda kule. Mimi nataka tuwaambie Wakenya wako na Kenya Kwanza. That is where the heartbeat of the country is. Wako na Kenya Kwanza. That is where they are. Na mimi nasimama hapa nikiwaomba mtusaidie. Na leo pia nataka mtupatie idhini, because we will talk. I have my eyes set on something. That the battle ahead is much bigger than all our own individual pursuits. But we must find a way of working together. Tunaelewana? We must find a way of working together. The bigger threat is not now my personal ambition. The bigger threat is no longer Weta's personal ambition. The bigger threat is no longer Ruto's personal ambition. The bigger threat is these people who think they can sit on our heads forever and ever. Tunaelewana kabisa? Tunaelewana? Tuko pamoja? Tutapigana pamoja? Tutaenda pamoja? Kwa sababu baadaye tukimaliza hapa, mimi naomba lote within our powers that will bring fortune and goodwill to the people of Western Kenya. Tunaelewana kabisa? Nilisema, it is not about me personally. Even me personally, I have been out of government for 15 years. But I'm alive. I am not dead.
You can see me here physically, you can touch me. But one thing I will never do, and one thing you should never do, is to go in government, any government for that matter, on your knees. Ati kwa sababu tunataka tuingie kwa serikali. Hapana. Sisi kwa Kenya Kwanza hatutaki tu kuingia kwa serikali, tunataka tuunde serikali, na tunataka tuunde serikali tukitembea tukiwa na vichwa vyetu vimesimama imara, sio kwa magoti. Elimu imeharibika. Elimu imeharibika. Wale wameiba KEMSA mnajua. Mtu anatuambia ati wale ndio wezi na amekaa na wale jamaa wa KEMSA next to him. Ukienda Nairobi, si ubaya, tuna flyover, tuna ile barabara ambayo inapitia juu. Tunajua kwamba it's good to have roads, but it has cost us 75 billion. Now I'm told it's actually escalated to 84. 84 billion. Sasa kutumia hiyo barabara, apart from ushuru ambao tutalipa kwa sababu ni deni, we shall pay through taxes. Lakini kuna toll, yaani unalipa ya tax na kutumia hiyo tena utalipa toll. My friend, double taxation. Wewe fikiria hizo 75 billion ikiwa tungefanya dual carriageway kutoka huko Nakuru, kutoka wapi, dual carriageway mpaka Malaba ama mpaka Busia. Where are these priorities? Ndugu yetu akiongea, Mheshimiwa Mr. President, where was the scorecard for Western Province? Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kenya kwanza! Kenya kwanza! Asante. Mimi nasema haya. And ladies and gentlemen, leo our constituencies. Today we are not come here to identify anybody for any particular position. We have leaders elected, we have aspirants, we have all these people here. I am saying this because I don't want us to lose the message that we are delivering today. Tunataka tukimaliza leo, kwa sababu yale mengine yatakuwa mambo ya kufata baadaye. And I want to assure you, through consultation, the various parties, UDA, ANC, Ford Kenya, will arrange and have consultations in accordance with party rules and what have you, so that that can be handled separately on a different day. Leo we are here with one strong message that why Kenya Kwanza. And I want to ask you, we must stop, control the huge public debt that has become a problem. We must stop corruption. We must provide jobs for our youth. And gentlemen, ladies and gentlemen, when I see Kitendawili and I see Azimio, I see no hope there. I see no hope. It is a dead end. Imefika. Our elders are being humiliated.
Our elders are being humiliated. Where is the spirit of Masinde Muliro? Where is the spirit of Michael Wamalwa Kijana? Where are their spirits? Where are they? I am saying this because we cannot have a situation where tunaambiwa tunataka tufanye hivyo because we want to be in government. We want to be in government. Wajumbe wetu wananunuliwa because they want to be in government. But I want to tell you, ladies and gentlemen, sio because they want to be in government. Wametolewa mafaili. Hawa wote ni mafaili. Ni mafaili tu. Juzi walienda Naivasha, magavana sijui karibu 20. Wote walipoitwa pale walikuwa naulizwa wasaidie mradi wa Kitendawili, project ya Kitendawili na 20 million per governor. Wewe unaambiwa 20 million per governor ili faili yako iwe chini. These people are living in fear. And I want to tell you that, gentlemen and ladies here, and Kenyans in general, we must remove this. We do not want. Wanatumiwa KRA, wanatumiwa nini? Wanaambia usifanye chochote. Na mimi nashangaa. Na mimi nashangaa kwa watu wa eneo hii. And I want to speak this in total surprise. Hata nikiongeza Kiluhya, Wateso wako hapa na Wasabaot mnisamehe. Lakini nataka niulize jameni, ikiwa wajumbe wa Mount Kenya wanatoroka na president yuko hapo na hiyo authority yake yote, lakini wanatoroka, wanahama wakija kwa Kenya Kwanza. Wewe unaona huko kuna moto, nyumba inachomeka, na huendi kuzima moto, lakini wewe unakimbia. Senator wa Nyandarua ametoka Githiomi. Na ametoka baada ya Sagana. Na wewe hapa unaogopa, unakimbia huko. Nini ilikuuma? Na sisi tunaambia President Uhuru, if you feel that you wronged Kitendawili and you want to apologize to him the way you are apologizing in Sagana for what you believe you did wrong for him, if you are guilty of any transgressions against Kitendawili, then you do not use us to try and atone for your guilt and your remorse by saying that you shall impose him on the people of Kenya so that you can atone for what you believe you did wrong to him. No. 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 Tumekataa. If you did something wrong to him, deal with it personally. And leave Kenyans out of it. Let Kenyans elect the leader of their choice. Mumbulire. Mumbulire. Do you now understand why we say not Azimio? Why? You stand with us. You stand with us. Is this the gospel? Asante. We want, through you, through your help, all the 39 constituencies, all the 39 constituencies, from Trans Nzoia all the way to Budalangi, we want all the 39 constituencies to be Kenya Kwanza constituencies. We want Kenya Kwanza senators. We want all the women leaders.
To be Kenya Kwanza leaders. Will you stand with us? Will we deliver? Tutaweza ama hatutaweza? Kwa hivyo tunasema ni Kenya Kwanza, na tukitoka hapa tunataka mtusaidie kule mashinani kueneza hiyo injili kwamba ni Kenya Kwanza. Kwa makanisa ni Kenya Kwanza, wapi ni Kenya Kwanza, kwa drinking well ni Kenya Kwanza. Pahali popote tutaenda tunasema ni Kenya Kwanza. Tusimame imara, tutachunga kura zetu, tutakuwa sawa. We must free the people of Kenya from these people who think that we owe them everything. My friend, you in fact owe us so much. You owe us so much. You owe the people of Kenya so much. And now we have said enough is enough. Asanteni sasa.
Ndugu zangu, hamjambo? Mulembe. Kwa ndugu zetu wa Iteso, emulia koliae. Ndugu zetu wa Sabaot, chamagei. Ndugu zetu wa Central, tunasema muliegarege. Kwa jirani zetu hapa, oyaore ururu. Nashukuru sana kwa kuja kwenyu kwa wingi. When your brother invites you to his house for a meal, when your neighbor invites you to his homestead to sit under the moonlight to discuss something, it's not because you can't see the moon from your home. It's because there is something important to discuss. Leo tumekuja hapa kama jamii za region hii, na yale yote ndugu yangu Musalia amesema, nakubaliana naye. We want to live here with a social contract to deconstruct the political con people in our midst. Kuna matapeli wa siasa wamejitokeza kati yetu. Wao wakiungana na kitendawili wanafikiri ni sawa. Sisi tukisema Kenya Kwanza, wanasema we are betraying the community. We want to tell them here now the time for political conmanship is over. That those who believe in modern day slave trading have their days numbered. Kwa hivyo tukiwa hapa leo, tunataka tukumbushane sisi watu wa mkoa huu, hasa jamii ya Mulembe, mlipigia mzee jirani yetu Jaramogi Oginga Odinga kura chache, mkapigia kijana yake. 2007 mkampigia karibu kura zote. Ni Bungoma na Trans Nzoia peke yake ilipigia Kibaki. 2013 tukampigia kijana yake tena kura zote. 2017 we repeated the same. Lakini mkiwa na jirani na mnatembeleana, mnasaidiana, na yeye anaona kama shida iko kwako si shida, kama shida iko kwake ndiyo shida, then huyo si jirani. And I want to repeat what I said in the Senate, that the divorce was going to be messy, noisy, and with casualties. Those casualties will continue feeling the pain of their mischief and misadventure. Tukiwa hapa leo, tunataka kuwarai ndugu zetu Kama wewe ni mzalendo unakaa hapa region hii, mtukubalie na mkubaliane na sisi kwamba kama viongozi mmetupa heshima na idhini ya saa zingine kuzungumza kwa niaba yenu na kuja kuwaelezea. Tumeketi, tumetafakari, tumeangalia nyuma, tumeangalia mbele, tumeangalia kule tuliko, na tumeona ya kwamba the best way to go is Kenya Kwanza. Kwa sababu mlisikia jirani wetu Kitendawili akiboast ya kwamba tangu handshake ameleta kwa area yake miradi ya maendeleo ya shilingi bilioni 200. Na nyinyi mliompigia kura karibu zote, ameleta nini? Tangu handshake amepewa nafasi nyingi kwa serikali. Amechagua ma assistant ministers, amechagua ma ministers, amechagua ma ambassadors, amechagua ma directors. Nionyeshe hata mmoja kutoka huku kwetu. Yuko? Huyo ni jirani mwema au jirani mkatili? Ni jirani mwema ama jirani mkatili? Niwona alia ewe sewikura ta. Wesi ulia nye wekura. Na huyo jirani ametuzoea mpaka akakuwa na kiburi, akaanza kutuambia yeye ni Mluhya kuliko sisi. That is the height of folly, the height of arrogance that we will not accept. Na sisi tumesema we are also human beings with needs, with ambitions, with the capacity and the ability to feel pain, with the capacity and ability to feel wanted, with the capacity and ability to make friends, and the capacity we choose carefully. When we supported them, we were very good people. When we said that enough is enough, we have become bad people. But I want to tell you, my people, our people, that don't worry about what they say. Focus on the bigger picture. What are we looking for? Musalia and I have been everything in public life. We've been in parliament for a very long time. We have professions. We have been ministers of government. We have interacted with the high and mighty. But that's not enough. My success is not enough until all of us are successful. And so is Musalia's. And we come here to urge you, our people, that this journey we have taken, this decision we have taken, is a sound decision. Khwamanyile khuli baliyo bakhenya ni kuruka huku, kuruka huku, kila wakati. And when you don't agree with them, wanakubandika majina, and they are using the state machine to do their mischief. How on earth do you register to elections without structures, without anything? Unasikia tu chama imeenda NDC. This is called abusing the law. Lakini nyinyi mnaona na nyinyi mnaelewa. Juzi mmeona Rais Uhuru Kenyatta Sagana. If then you must also go ahead and tell us whether that money belongs to your community or to all the communities of Kenya. Kwa sababu kama hiyo pesa ni ya Kenya yote, then we expect you to visit all the 45 communities and tell them what you told people in Sagana. If you don't do that, then we call this political gerrymandering and political mischief that has no basis. And this is reasoned advice.
That Kenyans will not accept a puppet and a stooge to succeed you. That Kenyans will not accept you to succeed yourself. And that's why tunawaomba ndugu zetu, na nyinyi si wachache. You have been punching below your weight for far too long as a region, as a community. Now punch your weight. And we shall punch our weight. And those who have been underrating and underestimating us will now feel this weight. Because we can't be a country where one person with one vote arrogates himself the power. This only happens in what we call colonial relics and oligarchs of the 14th century. And we don't have oligarchs in Kenya anymore. We have a Republic of Kenya, which each and every individual, a beggar, mama mboga, mama pima, minister, president, ana kura ngapi? Moja. And I want to ask you, my brothers, the clergy. Mumesikia vile president amekuwa Sagana, akamuita nyinyi wakora. Anasema nyinyi mnapokea pesa za wizi. Mimi nikija kwa kanisa nikitoa sadaka, you have no right before God and the clergy. Don't be apolitical, be political. And join this train of changing our country, because we cannot allow people to get drunk with power and start thinking they own this country. They don't. They don't and they will not. We want to advise our president. Ndugu zetu mliona, president akitoa hasira. And Mr. President, constitutionally we have given you the authority and the power to run our country. You have the police at our disposal. You have the army at your disposal. You have APs, everybody. If you lose temper recklessly, you can hurt people. You can hurt people. Constrain yourself. Mwende pole pole. Uachie Wakenya Kenya yao. Leave Kenya better than you found it. You seem to be determined to leave it worse than you found it, and we shall not allow you. Nataka kuambia ndugu zetu, kuna wengine huko nje wengi, wale wabunge Musalia amezungumzia, yaani bandu befwe enju yahambile kumulilo, buli mundu alekhe kelukha, hata kama silikhe kepenje, hata kama kekhe kepenje, hata chimbe bakhe chilukha, ewe omujinga kiasi kani wingila munju ilikhe yeyeye munde mwa mayi, then you don't deserve to be a leader. And these political auctioneers will always be there. Don't cheat yourself, they will always be there. What is important is what the majority of us are doing. And we call you here not because we cannot reach everybody else, but we know the multiplier effect from here. Kila mmoja wetu akitoka hapa ana ushawishi, ana usemi, ana wafuasi, na anaweza kueneza injili ya Kenya Kwanza. Tukifanya hivyo, I can tell you, we have been everywhere. President ameita watu wake Sagana, hata alishindwa kuongea nao because the world has shifted. The ground has shifted. Tomorrow we are in Nyeri. Glue yourselves on TVs and see what you will see and hear what you will hear. Alafu wabunge wetu, wanasiasa wetu, hata kama si wewe, but the larger picture of the community and the region is good. Please accept and move on with us.
Because if you demand that it must be you, and if it is not you, ipasuke, then we will not have a region, we will not have a community, we will not have a country. Kwa hivyo tuketi sawasawa, tuone kama huyu anaweza, huyu anaweza, because I can tell you without any fear of contradiction that we are going to form the next government. These Azimio guys, if you look at them, they are so demoralized. They look so frustrated. Wakisimama ni matusi tu, hakuna sera wanayo. Ukiwauliza iko nini, tutabweka mpaka utasikia. Na munyu kabolela libalale wakhasila waulile. Na hiyo ndiyo tunataka kuambia. Nataka kumaliza kwa kuambia ndugu zangu, there is a great writer who said, "The man dies who keeps silent in the face of tyranny. The man dies who keeps silent in the face of oppression. The man dies who keeps silent in the face of marauders, thieves, robbers, and oppressors." We may not be the best, but we are your brothers and we are ahead of the pack. Give us the confidence, give us the support, give us the prayers, go to the oracles and kneel and pray to our forefathers. Go to the oracles and kneel and pray to our future and tell them, "Oh God, this region is as good as any other. Our people are as good as any other. Together with other Kenyans, we can. And together with other Kenyans, we will. And together with other Kenyans, we shall deliver. And together with other Kenyans, Kenya will change." Hapana hiyo kana ni ya ukora ya mamba. We want to go to the plight of our people. Nobody can afford food in Kenya anymore. Mbolea sisi hapa ni wakulima. Last year was 3,000, now it is 6,500. It's going to 7. Alafu kuna mzee mmoja hapa anajifunga minyororo kwa shingo kila wakati. Anapigia pigia hao wabunge wetu simu, ati kuja nikupatie pesa, kuja nikupatie pesa. Huyo mzee, we want to tell him that slave trade was abolished in 1882 and it will never be allowed again. Everybody in this region has the right and they know who their leaders are, with respect and with equity and with equality. Kama ni mbaya, ni mbaya. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Mtatupa idhini tuendelee kuzungumza kwa niaba yetu na nyinyi na kila mtu ili tuboreshe nchi yetu. Mtatupa idhini tukatae matapeli wa siasa kati yetu. Mtatupa idhini tuwakemee wale tumesaidia na hawana asante, hawana shukurani. Mtatupa idhini tutembee na ndugu yetu William Samoei Ruto in Kenya Kwanza. And tell that kitendawili that what is good for the goose is good.
Haya, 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 asante sana. Earthquake. Asante sana. Leo kuna earthquake hapa. Si namna hiyo? Haya.